Ni aje Bongo, ni aje Tanzania, ni aje Dar es Salaam. Bana, hii ni siku nyingine na ni wiki nyingine kabisa, ikiwa ni mwishoni mwa mwezi wa 11. Tumebakisha siku kadhaa hivi kumaliza mwaka 2018. Karibu sana mdau wa Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea nchini Tanzania na duniani kote. Na katika moja ya update au ya habari ambayo nakuletea kwa siku ya leo ni ile ambayo inahusu weekend ya matamasha, nikimaanisha tarehe 24 mwezi wa 11 2018, ambayo ndio ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa burudani nchini Tanzania. Kulikuwa na matamasha mawili makubwa, lakini kulikuwa na show moja pia inafanyika Kahama. Ingawa tamasha moja ambalo lilikuwa linatarajiwa kufanyika Dar es Salaam la Fiesta Tigo Fiesta 2018 liliweza kuahirishwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa nje ya waandaaji, lakini liliweza kufanyika tamasha ambalo lilifanyika kusini mwa Tanzania, nikimaanisha Mtwara kwa wa Makonde, sehemu ambayo kunapatikana korosho pamoja na gas mbaya. Lakini pia kwa upande wa Kahama ilifanyika show ya King Alikiba akiwa na kundi lake la King Music Label. Show ilikuwa poa sana, lakini vile vile Mtwara ilikuwa kali zaidi kwa sababu ukizingatia ilikuwa na wasanii wengi, lakini pia ilikuwa inaongozwa na moja ya lebo kubwa sana Afrika Mashariki, lebo ya WCB ikiwa chini ya Diamond Platnumz. Lakini show kama pia ilikuwa bab kubwa sana. Bana, nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika mkoani Mtwara. Na kuzungumzia huko, nataka nizungumzie wasanii watano tu kwa sababu kulikuwa na wasanii zaidi ya 30, lakini nataka nizungumzie wasanii watano tu ambao waliua mbaya mbaya Mtwara, walifanya bonge la show, walitikisa mji wa Mtwara. Bwana, katika show hiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, tunajua kwamba kuna wasanii wakubwa wawili ambao walifanya vizuri na watu walikuwa wanatarajia sana kufanya vizuri. Mmoja akiwepo Diamond Platnumz, lakini mwingine akiwepo Harmonize. Harmonize tumeweka kwa miongoni mwa wasanii ambao walitarajiwa kufanya vizuri kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao wanatoka Mtwara. So ifahamike kwamba Mtwara ndo nyumbani, ni Makonde na kule kulikuwa Umakondeni. Na kabla ya show kulikuwa na shangwe za kufa mtu kwa sababu kulikuwa na misafara ya wasanii wakiwa wanaenda kwa mkoa mkoa na sehemu zingine. So watu walikuwa wamekaa barabarani kwa ajili ya kuwasubiria nini, kuangalia, kupiga shangwe kwa ajili ya wasanii wao. Na pale alipoonekana Diamond, shangwe zilizidi zaidi. Lakini pia msanii mwingine ambaye alikuwa na shangwe kubwa ukimtoa Harmonize ni Dudu Baya Konki Master. Konki Master bana, watu wengi walikuwa wanampa shangwe sana mkoani Mtwara. Kila akishuka unasikia Konki Master, Konki Master, Konki Master, Dudu Baya. Maona bana, so ale ni baadhi ya wasanii ambao walitikisa. Lakini sasa tukiacha mambo ya mtaani na nini, hebu tuingie jukwani. Jukwani ilikuwaje? Bana, show ilianza majira saa mbili, saa mbili hivi ndo dude liliwaka zaidi, lilinoga. Lakini ilipigwa show, wasanii walipanda, wakaanza kupanda wasanii wakubwa, na mmoja wa wasanii ambao walifanya vizuri kwenye show hiyo, wa kwanza kabisa kwa maono yangu na kwa kuwa nilikuwepo pale katika uwanja wa Nangwanda, kwanza kabisa namweka Harmonize Konde Boy. Bwana, kwangu mimi msanii Harmonize ndo aliua kinoma noma kwenye show ya Wasafi Festival 2018. Na vitu ambavyo vilichangia Harmonize kuweza kufanya vizuri, inawezekana pia kwa sababu ni Makonde pale na alikuwa nyumbani, lakini nje ya Makonde Harmonize aliweza kupiga live band ambayo alitisha kinoma noma, lakini pia aliweza kupiga live band ya reggae, akapiga ngoma za Lucky Dube, Remember Me na nyingine nyinginezo, pamoja na ngoma ya msanii kama Kichila, lakini pia aliweza kupiga ngoma akamwambia Diamond na zingine zingine. So Harmonize alitisha sana. Kwanza alipanda jukwani peke yake, hakupanda na dancer yoyote. So Harmonize naweza nikasema zile baraka aliamua kuzirudisha kabisa Mtwara, na alianza kutembea katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya kuwakusanya watu na kuhimiza watu, jamani, kuna kitu gani kinafanyika Nangwanda sijaona. Lakini pia aliweza kutafuta machali fulani hivi ambao yana amesema kwamba atawasaidia wale machali kuweza kuwa wasanii wakubwa ambao watawakilisha Mtwara, mbali na kuwepo Harmonize na wasanii wengine ambao tayari washajulikana. Lakini wale madogo ameapa kuwafanyia vizuri na ameapa kufanya collab nao ili aweze kuingiza mjini rasmi. So Harmonize alitisha sana kwenye hii show ya Wasafi Festival. Ni msanii wangu wa kwanza ambao naamini alifanya vizuri katika show ya Wasafi Festival mkoani Mtwara. Bana, msanii wangu wa pili Ambaye naona alitisha sana katika tamasha la Wasafi Festival ni Konki Master Dudu Baya aka Mamba Oyi Chafu. Uweze kuichafua. Mnyamwezi alitisha kinomanoma kwa sababu kabla ya show tu Dudu Baya sehemu alikokuwa anajitokeza tu shangwe lilizidi. Kwani tukumbuke kwamba wasanii walikuwepo wengi sana, lakini walipomwona Dudu Baya shangwe zilizidi na watu wakaanza kuita Konki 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 Master. Hata kwenye ile hoteli ambayo tulifikia mashabiki walikuja wengi sana, mashabiki wa burudani walikusanyika wengi sana katika hoteli. Watu wengi walikuwa wanataja jina lake tu, Konki Master, Konki Master, lakini jina ambalo lilikuwa linafuatiwa kutajwa sana ilikuwa ni la Diamond Platnumz, Simba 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 bwana, hivyo ndio ilivyokuwa. Lakini jukwani sasa Konki Master alitisha sana kwa sababu kwanza alianza Konki Konki. Kwanza kabla ya kuanza kutaja jina lake la Konki, alianza kupiga ile ngoma na Rayvanny ya Konki Master, watu walipokea vizuri sana, lakini baada ya Rayvanny kushuka alibaki Dudu Baya mwenyewe, na Dudu Baya alionyesha kwamba bado ana mapenzi na watu. Kuna maneno aliongea pale, lakini pia aliweza kusema kwamba aliweza kuomba mashabiki, bwana, kama unahisi una marinda nyosha mkono juu bwana, uwanja mzima, uwanja kama wote hivi, watu walinyanyua mikono wote, wote walinyanyua mikono. Lakini baada ya kuongea maneno yake ambao anajua aliongea, shangwe lilipoanza alianza kuperform katika show hiyo bana, shangwe lilikuwa kubwa sana na watu wote, mpaka wasanii, nakwambia mpaka wasanii waliweza kutoka backstage kwenye sehemu ambayo walikuwepo kwenda kuangalia show ya Konki Master. So Konki Master alitisha sana kwenye ile show ya Wasafi Festival 2018 mjini Mtwara, na mimi naweza nikasema huyu ndo msanii wangu wa pili ambaye alifanya vizuri kwenye hiyo show. Bwana, msanii wangu wa tatu ambaye alifanya vizuri kwenye Wasafi Festival ni Young Killer Msodoki. Bwana Young Killer bwana. Young Killer mimi aliniacha hoi sana kwa sababu wakati anatesti mitambo mchana tu alipanda pale, lakini show ya usiku ndio ilikuwa balaa kwa sababu kwanza aliingia kistyle fulani kama Spider-Man. Aliingia kama Spider-Man hivi, lakini Young Killer bwana alinifresha sana kwa sababu nyimbo zake inaonyesha kwamba zimepenya na watu wa Mtwara wamezipokea vile ilivyo, wamezipokea vizuri sana. So Young Killer ni msanii wangu wa tatu ambao unaona alitikisa sana katika show ya Wasafi Festival.
Sema baada ya kujua kuwa duniani nikaanza kumtafuta mwandani wa kucheza naye kitandani michezo fulani.
Bwana, msanii wangu wa nne ambaye alifanya vizuri kwenye tamasha la Wasafi Festival 2018 mkoani Mtwara ni Rayvanny Vivan Boy, a boy from the Green City. Rayvanny zamani walikuwa akijulikana kama Raymond. Bwana Rayvanny alitikisa sana. Kwanza taa zilizimwa za uwanja, watu wakawasha simu zao, ikawa giza, watu wamewasha tu simu, walionyesha love ya kutosha. So Rayvanny ni msanii wangu wa nne ambaye alifanya vizuri. Na msanii wa tano ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii wangu wa tano ambao naweza nikasema kwamba alifanya vizuri. Sio kwamba namweka kwa sababu yeye ni mwandaji wa tamasha, hapana. Au sio kwamba namweka sana Diamond chini kwa sababu ni msanii mkubwa, hapana. Hapa tunaongelea ukweli kabisa kutoka moyoni. Honestly, Diamond hakupokelewa vile ambao watu walikuwa wanatarajia. Diamond alipokelewa mapokezi ya kawaida, na hata Diamond alitafuta sana shangwe kwa mashabiki kwa sababu kila akigonga ngoma mwanangu watu kimya. Kila akigonga ngoma Diamond watu kimya. So lakini mida fulani hivi alikuja kuliamshamsha, mashabiki walianza kuelewa kwa sababu nyimbo nyingi ambazo Diamond alianza kuperform nazo na naweza nikasema kwamba zilifanya watu wasio na shangwe ni zile ngoma zake za zamani, zile kamwambie na nini na nini ukimwona. Lakini baada ya kuanza ngoma zile za hapa juzi kati, alipopiga ngoma yake ile ya mdogo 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 mdogo, watu walipokea vizuri, lakini kaja Haleluya na ngoma nyingine hizo nyingi, lakini pia shangwe likaja zaidi pale ambapo walianza kufanya ngoma ambazo kashirikiana na watu. Walianza na Khadija Kopa dada yetu, akaja na Katika, akaja na Jibebe, akaja na Zilipendwa, alafu akamaliza na Kwangwaru na Harmonize. So Diamond ni msanii wa tano ambao alifanya vizuri. Bana, hiyo ndo listi ya wasanii wangu watano ambao naona walitikisa kinomanoma kwenye tamasha la Wasafi Festival mkoani Mtwara 2018, na tarehe 30 inshallah wanaelekea mjini Iringa, alafu wanakuja Morogoro. So tutaangalia pia mikoa hiyo mingine ambayo bado imebakia, nani atatisha kinomanoma kwenye Wasafi Festival 2018. Huu mchezo usiuchezee wewe kabisa. Bana, niite RJ Escobar, Escobar Wiz kutoka Bongo 5. Endelea kusikiliza na fuatilia kile ambacho kinaendelea hapa Bongo 5. Asante kwa kusikiliza na Usiache kuifuatilia Bongo5. Pia unaweza ukasubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, vile vile ukafollow Instagram Bongo5, Facebook Bongo5 na Twitter Bongo5.